Hivi
E bana, iko habari ya sababu 8 ndoa nyingi kuvunjika mapema.
Naam. Ngapi?
Sababu 8.
nane.
Hizo ndio kuu.
Sasa
Mimi naona kazi ziko nyingi zaidi.
ziko nyingi zaidi.
Kuna sababu za muda mrefu na za muda mfupi.
Na za muda mfupi. Sasa hii yani hizi ni za mapema.
Yaani hii watu wana miezi 6,
Mmeoana miezi mitatu
Kaba
3, 4, mwaka chali.
picha limeisha, wengine hadi wiki 2.
Chali.
Kuna watu wanaishi katika ndoa hizi
Mm.
hawana furaha.
Mm.
Ni kweli.
Wengine wanasema bana, tunaishi katika, mimi niko katika hii ndoa tu, unajua bana, niko tu kwa sababu ya watoto, unajua nitakwenda wapi na nini, watoto unajua ni kito, lakini watu hawana furaha. Hizo ziko.
zile hizo. Elimu ya ndoa kukosekana.
Kutaka mali
Watu hawana elimu ya ndoa.
ehe ehe
Utandawazi. Utandawazi wote tunaelewa hapo, sio bwana?
ehe ehe
Utamaduni kandamizi, mfumo dume.
ehe mhm
Mm.
Tupo kukosa uvumilivu, kiwango cha tolerance.
mhm
Ndio hayo tulikuwa tunazungumza, baba zetu, mama zetu,
mm
Mm.
mama zetu wanavumilia.
mm
Mm.
Sasa hivi si mwanamke si
mm mm
Si mwanaume.
mwanamume, kiwango cha uvumilivu kimepungua kwa mwanadamu kwa sababu nyingi tu.
Sana.
Hata uvumilivu katika mambo ya siasa, katika mambo ya kijamii umepungua sana.
Mm. Mm.
mm
Tolerance ndio wanajamii wanajua wenyewe. Lakini kingine makundi.
Sahihi.
Na hii inachangia na vitu vingi. Kwa mfano utandawazi unachangia makundi. Si watu mnasogezwa. Kuna vitu vinaunganisha sasa hivi Makundi
Ushauri. Siku hizi kuna washauri wa ndoa kila peji.
Mm.
Alafu kingine matarajio makubwa.
Mm.
Unajua katika mazungumzo ya chumvi pale
Mapicha picha hayo.
mm
kuna mtu anaingia kwenye ndoa anatarajia mali.
mm
Mm.
Kuna mwanamke anayeolewa anajua pale patamu.
Mm.
Na kuna mwanamume anaoa familia ile anajua familia ile kuzuri.
Patamu.
Lakini kumbe hajui na wenyewe kule wamejipanga wale familia.
Mm.
Baba mkwe kule anajua ili kapuku linakuja hapa,
Uzuri uje nao.
Lina lengo.
linajua hapo kuna
Ata enjoy.
Mchekea mchekea.
washali Google kapuku lile kwa ya huyu atajuta, watu waamini atakachokutana nacho. Tena wanaume wengi wanatega siku hizi.
Mm. Mm.
Umeniona bwana, wameendelea bwana, lakini mabadiliko hii ndo hapa ndo nataka mniambie nyinyi ndugu zangu, mabadiliko ya wajibu kijinsia. Kwa sababu kuna balance.
No, na yes.
Yaani mwanamke na mwanamume majibu yanaweza kufanana ndani ya nyumba.
Mm. Wote
Kwa hiyo
Mapato.
wanafanya kazi.
ile zembwela asiyotaka ile ya kupika, ile ya kufua, ile kupiga deki, kuosha vyombo.
Mm. Kufua, kupiga deki, kuosha vyombo, kunyosha nguo.
Sio kwa amri, mimi sitaki kwa amri. Nataka kwa mgawanyiko. Kama mke wangu namuona pale anafua, mimi nitamsaidia kukrop nyumba.
Unaona eh? Alafu au sio?
Lakini sio sasa wewe hapa katakata nyanya, umeona uende sokoni, mimi hapa nataka nani?
Baadaye
Nataka nika
Ah, bora hivyo Zembwela, ratiba imewekwa pale, uambiwi.
hiyo sifanyi.
Ratiba imewekwa pale.
ratiba imewekwa pale kwamba bana bibie anabembeleza mtoto na mtoto mchanga.
Ewa. Unafua nepi?
Wewe bwana Ndimu, kazi yako ya kwanza kuna nazi.
Sasa isiyo amri, kwa sababu mimi nimekaa na babangu na mamangu, mama akiwa na mtoto mdogo na baba hajakuna nazi. Kumbuka na mimi asili yangu.
Ndio hiyo siyotaka sasa.
Umenifahamu eh? Kumbuka asili yangu.
Ndio.
Mimi sawa,
Mm. Lakini zama zimebadilika.
Ndio
Zimebadilika.
sijui kama unanielewa, sijakataa zama kubadilika.
hiyo zembwela hiyo. Mabadiliko ya wajibu kijinsia.
Nachosema mimi mwenyewe huwa nafagia nyumba, mimi hapa.
Ndiyo.
Wewe.
Kwa kutaka.
Mimi naosha vyombo.
Kwa kutaka.
Mimi napika.
Kwa kutaka.
Yaani mke wangu katoa nyama kwenye friji kaiacha pale.
Wewe unaunga.
Umeona? Yeye kaenda mzigoni, mimi niko likizo.
Mm.
Anachoniomba tu bwana, naomba nichemshie.
Mm.
Ukipata ukishaamka naomba nisaidie kuichemsha ile nyama,
Mm. Kuchemsha hivi.
Nyama.
nikiwahi nipike mapema.
Mm.
Sasa wewe unaunganisha moja kwa
Nije kuja.
Mimi sasa
moja.
Mm.
akiondoka nailetea madikodiko.
Matashititi ile.
Naipika ile naunga na wali. Akija napika mpaka na wali.
Mhm.
Akirudi kutoka kazini sasa
Na kipilipili unakiweka juu.
kapilipili kakolea kushingo.
Mm.
Akirudi kutoka kazini anakuta mimi nimepika wali, nimepika ubwabwa, nimechemsha na maharage na nimeyaunga na nimetengeneza salad.
Ubwabwa. Na juisi umesaga.
Kwa hiyo yani akifika kwanza anataka aende jikoni aichemshe, aiunge ile nyama, wakati iko jikoni akaoge. Anafika jikoni anakuta mimi nishafanya vyote.
Kwa hiyo ile ratiba ya Musa anasema leo hataki.
Mimi ile sitaki.
Maana Musa enzake alikuwa na ratiba.
Ukishaniwekea, huyu mwe
Ratiba kwamba bwana leo
Kabla mambo yake hayajaribika.
ukilitimba huyu.
Alikuwa na ratiba.
Sifanyi.
na
Unakumbuka Musa alikuwa anafua.
ni kweli, ni kweli.
Si atafua.
Sifanyi.
Hii ijayo si utafua ndugu yetu.
Na hii ratiba unajua, sikiza
Unakumbuka? Bwana kule umetoka pazito kule.
pazito. Na hii ratiba na hii ratiba,
Alikuwa amewekewa ratiba huyu?
Ratiba.
unajua ratiba zinakuwa mbili.
Hapana.
Alafu hapo ukizingatia wife mwenyewe alikuwa home.
24/7.
Sasa ratiba lakini hizi zinakuwa mbili pia.
Lakini blaza ratiba anakutana nayo. Haya. Kule umetoka pale kwa magumu.
Kuna baadhi ya nyumba ratiba zinakuwa mbili. Kuna ratiba nyingine, kuna nyumba kuna ratiba yani kwamba Jumatatu mpaka Ijumaa inajulikana chakula gani kinapikwa.
Hiyo ipo. Hiyo haina shida hiyo.
Ipo tembe andikwa kwenye friji
Hiyo haina shida hiyo. Hiyo nzuri.
na ehe.
Bana ya mwisho bana Chumvi. Usipoteze muda. Muda wenyewe ushakuwa mali. Ya mwisho ndio ya kwako unaipenda wewe hiyo.
Ehe.
Kutaka mali pasipo upepo.
Ehe. Kutaka mali upepo.
Hiyo unasema pasipo. Yaani ukiingia tu na target yako.
Bana mali. Na kwamba nimeingia na hapo unatokaje?
Mimi kuna moja.
Unasema yani unasema mimi natokaje hapa?
Yeah. Yeah.
Tena na nje kuna unashauri bana, wewe unatokaje unaacha mali?
Ndio hiyo sasa.
Yeah.
Kuna ngoja nikwambie, lakini pamoja na yote haya nataka nizungumze taratibu. Kuna wanawake lazima tuwapongeze. Wameshaondoka, mwanamke ameshaondoka yeye kama alivyokwenda pale. Akasema bwana, mimi ninachotaka hapa ni furaha ya moyo wangu.
Mm.
Umeelewa bwana? Amani ya moyo wangu.
Ya moyo wangu.
Akaondoka yeye kama alivyo. Watu wanamcheka, kwa hiyo mwacha mali.
Mm.
Mbia mimi
Mali nataka faraja.
sikwenda, nataka faraja. Nina amani huku nilipo, nakula dagaa wangu na nani, unaona, na ugali wangu, lakini amani yangu ya moyo wako tuwapongeze kwa sababu.
Mm. Mm. Ninayo.
Maana unajua pamoja na yote ndio umeelewa.
Mm. Mm.
Lakini wapo wale ambao wanaiona ndoa kama fashion. Dunia ya leo. Yaani ndoa sio fashion. Ndio maana wazee wetu hao kina mzee Hando unawazungumza leo wamekaa
Mm.
50.
miaka 50 katika ndoa, kwa sababu sio fashion kwamba niwaonyeshe watu mimi niko katika ndoa tu.
Mm. Tengeneza Jubilee. Mm-mm.
Unaelewa?
Ingawa na wao kuna changamoto walikuwa wanazipitia.
Na hiyo haepukiki.
Haiwezekani, si hiyo haepukiki bwana.
Haiepukiki.
Hiyo haepukiki.
Ukizungumza ukikaa na mzee Hando bwana anakuambia
Mpo Firdausi.
Nyingi sana.
bwana kuna muda sisi hapa.
Huwezi kuamini kwanza wewe mwenyewe. Zingine anazokuambia unamuuliza hii inawezekanaje?
Na sio yeye mzee Hando tu, hata sisi tuna wazee wetu.
Wengi.
Eh.
Ulikuwa unaona kabisa wazee wetu wakati mwingine wana pale panachuniana pale, unaona mzee karudi yani
Wote.
Mikausha migari.
mkausho mikali.
Walikuwa wanafika mwezi.
Lakini Zembwela mwisho yote ya yote, yote ya yote Chumvi.
Eh.
Yote ya yote. Kwa kiasi kikubwa kama kuna haja ya makusudi ya kuyatunza na kuhakikisha kwamba tunayaenzi yale ambayo yanasababisha hivi vitu ndoa zidumu.
Tuyafanye.
Kwa sababu ndugu zangu, niwaambieni ukweli, moja kati ya chanzo cha kujenga jamii ya hovyo ni kuvunjika kwa ndoa,
Uvumilivu.
Sana.
mahusiano ya kindoa. Yaani ni moja kati ya kitu ambacho kinazaa, kinaleta kizazi, kinaleta tabu ya kizazi.
Mm.
Yaani kama kuna kitu ambacho hata wanapoenda kuambia watu huko kwenye maeneo ya nichukulie mfano wa Wakristo wanapokwenda kwenye hizi nyumba za ibada. Kuna kitu wanakuambia kile sijui ile laana ile. Yaani unakuta mmoja wapo inaanzia kwenye masuala ya ndoa. Unakuta mnabii nyinyi mna laana nyinyi kwenu wote nyinyi ndoa zitavunjika tu.
Mm. Mm.
Unakuta watu ndoa zinavunjika tu. Sisemi kama ni laana.
Mm.
Yaani hiyo inaitwa laana kwa sababu kitendo cha ndoa kuvunjika kiukweli kinaleta balaa kubwa mno kwenye jamii, ndugu zangu.
Sana.